Niliangalia ushuhuda wa mtumishi mmoja anaitwa David Oyedepo, ni Nigeria. Yeye wakati Mungu anamuita mazingira ni magumu kidogo. Wakati Mungu anamuita akasikia neno, "Na yajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho." Akauchukua huu mstari akauandika kwenye akachukua vikadi akakatakata vikaratasi 400, akauandika huu mstari akawapelekea marafiki zake wote, marafiki zake wote aliokuwa anawajua kwa kipindi hicho. Kila mmoja anampelekea, anamwambia hivi, "Mungu ananiwazia mema." Watu wengine wanakuwa wanamshangaa, hivi unachanganyikiwa? Wengine wanakuwa wanasema sisi tumeisoma hiyo mistari zamani. Ameusoma huo mstari lakini hajawahi kuutumia. Kuna tofauti kati ya kuusoma na kuutumia. Sasa yeye ameamua kuweka kwenye matendo. Anawaambia kwamba Mungu ananiwazia mema na ana mpango wa kunibariki. Sikiliza, miaka baadaye mpaka tunakuja kumpata kuwa mchungaji wa kwanza mwenye pesa nyingi duniani. Ila alianzaje? Alichukua neno la Mungu akaandika mara 400, akawapelekea marafiki zake, anawaambia Mungu amenibariki kuliko kawaida na ananiwazia mema. Na yajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Yaani ni mstari ukiuangalia kama simple tu, lakini yeye akaugeuza ukawa wa maisha yake sasa. Yaani ni kama Mungu anasema naye, anamuwazia mawazo ya amani, alafu atampa matumaini. Sasa yeye tumaini lake lilikuwa ni tu kwamba Mungu ambariki apate pesa.